Kufuatia sekeseke la Panyaroad ambalo limekuwa likijadiliwa kila kona kwenye mitandao ya kijamii pamoja na maeneo mengine, tumezungumza na Mbunge Hamisi Taletale maarufu kama Babu Tale, naye atueleze kidogo ni yapi maoni yake kuhusiana hasa na hiki ambacho kinaendelea na nini pengine hasa kifanyike, na anatueleza hapa kwamba jeshi la polisi halijashindwa kukabiliana na vijana wa Panyaroad, na akisema kabisa kwamba hao ni sawa na sisimizi tu. Hebu msikie hasa Taletale yeye anamaanisha nini hasa na anaposema kwamba vijana wa Panyaroad pengine ni sisimizi peke yake, na vyombo vya habari pengine pamoja na wadau mbalimbali wanawafanya wao waonekane ni wakubwa sana kuliko walivyo.
Mimi kwanza nishukuru kwamba kwenye mkoa wetu wa Morogoro tuna amani kiasi kikubwa, lakini kwenye jiji la Dar es Salaam sio kama hawana amani, ila tunatengeneza tu kuwatangaza tangaza, kuwatajataja. Nimpongeze Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, jana amesema kwamba swala limedhibitiwa kwa kiasi kikubwa. Hii niseme kwa media zote kwa ujumla. Kuna nchi ambazo zinaongoza kwa matatizo zaidi ya Panyaroad, lakini they don't promote. Ukienda Marekani, LA, kila siku kuna machafuko ya vijana wadogo wadogo wauaji. Sijui ukienda sijui South Africa alikadhalika. Lakini sisi tumekuwa kidogo tunawatangaza wale, ile ni sehemu ndogo tu ya jeshi letu la polisi. IGP wetu mpya hakuna asiyejua nguvu yake. Ile ni sehemu kama ni sisimizi kwa wale vijana, na tunaamini ndani ya wiki moja hutosikia story ya Panyaroad. Lakini tuwashauri wazazi wenzetu kwamba tutengeneze utaratibu wa kulea watoto wetu kwenye imani. Unajua mtoto akiwa na imani na hofu ya Mungu ni ngumu sana kujiingiza kwenye matatizo ambayo hayapendezwi na dunia hata na binadamu wenzie. Ni hayo tu.
Kwa hiyo mheshimiwa, unachoshauri kwamba watu wafukuze mwizi kimya kimya, yaani?
Of course, sometime nikwambie kitu, ukiangalia media nowadays mara 10 utasikia baba akambaka mwanae, baba akamkaba, sijui huyu kajinyonga, sijui zile zinatengeneza awareness, mtu anaona kawaida, na hatutakii kuona kawaida vitu vingine kwa kuvisoma kila wakati. Nenda leo Vegas bro, sio kama hakuna mauaji, yanaweza yakawepo zaidi ya haya Tanzania, ila hutoona kwenye chombo chote cha habari wakitangaza mauaji. Tutengeneze utaratibu wa kutangaza mazuri ya nchi yetu ambayo yapo. Kwa nini tunatangaza mabaya tu? Hilo ndo wazo langu.
Kwa hiyo mheshimiwa Taletale, unafikiri pengine vyombo vya habari vinakosea au jamii yenyewe sasa hivi inahitaji habari kama hizo za ovyo ovyo?
Jamii tu, jamii sijui tukoje, tunataka sana hizi habari ambazo tunaamini zinatutisha. Ukiwa unafanya mziki, ukipeleka video yako MTV, kati ya hiyo video, ndani ya hiyo nyimbo, mwanamuziki akitoka damu hawapigi, kwa sababu hawataki kuumiza watu wakaona kwamba, unanielewa? Kwa hizi habari za sijui Panyaroad, hawa hawajaanza leo hawa. Lakini leo tunawapromote, tunataka kuamini ni wakubwa kuliko jeshi la polisi. Jeshi la polisi ni kubwa kuliko Panyaroad. Na hiyo Panyaroad ni sehemu ndogo. Unakumbuka Kibiti? Hakukuwa na makelele. Swala limeisha halijaisha. Tunampongeza IGP, ni alisimamia. Leo hii ndo anasimamia jeshi zima. Panyaroad ni sehemu ndogo kwa IGP. Tunaamini analiweza na litaisha bila hata kulipigia kelele mtandaoni.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.